Hello. Leo ni siku njema tena, tutaenda kujifunza jinsi ya kukata koti. Mteja wetu katuletea picha ya koti analolitaka, suti anayoitaka. Kwa suti ni kama hiyo hapo unayoiona mahali hapo. Sasa jinsi ya kukata koti, tunakwenda kujifunza kukata koti. Cha kwanza cha kutambua ni kwamba koti lina vipande vinne, nyuma viwili na mbele viwili, ambavyo ni vikubwa vya main part of coat. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunaangalia vipimo ambavyo inatakiwa tumpime mteja. Mteja anatakiwa apimwe bega, kifua, tumbo, urefu wa koti na urefu wa tumboni, na kitu kingine ni mikono. Kwa ni vipimo hivyo vingapi? Vitano, takriban vipimo vitano. Sasa jinsi ya kuanza kukata, tunaanza kitambaa cha nyuma. Kitambaa cha nyuma tunaanza namna hii. Hivi viko nimekunja mara moja, nimepata vitambaa viwili ambavyo ni hicho na hicho. Kwa tunaanza kupiga mistari ya msingi. Mstari wa kwanza huku mwanzo namna hiyo, kisha tunapima nchi moja ili tupime mstari wa pili. Kuna mistari ya horizontal na mistari ya vertical, au tunasema mstari wa ulalo na mstari wa wima. Iwe straight, mstari usiweke umepinda hivi wala hivi, iwe umenyooka namna hii. Weka rula vizuri ili mstari uwe umenyooka vizuri. Kwa hapo, baada ya kupiga mistari hii mitatu, huu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa chini huku, tunaanza sasa vipimo. Kipimo cha kwanza tunapima nchi moja na robo. Kipimo cha nchi moja na robo tatu ni kipimo cha kukunjia koti. Nchi moja na robo tatu mpaka nchi mbili unaweza kuweka, ila nchi moja na robo tatu ni kipimo ambacho ni sawa tu. Ukipima nchi mbili, ukipima nchi moja na robo tatu, sawa sawa. Baada ya hapo tunapima urefu. Urefu wa koti, nikiangalia hapa urefu wa koti ni 27. 27 tunatoa nchi moja, tunabakia na 26. Kwa urefu unatoa nchi moja, unabakia na 26. 26 ni hii hapa. Baada ya hapo unaongeza, unapima nchi moja, nchi mbili na nusu, nchi mbili na nusu. Mwanzo wa koti ni hapa, mwisho wa koti ni hapa. Hii nchi mbili na nusu ni kwa ajili ya slope ya bega, slope ya bega. Kwa tunapiga mstari kwanza namna hiyo, na hapa namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja kupima kwapa la nyuma, kwapa la kitambaa cha nyuma. Unaweza kupima nchi 6 au 6.5, ila mimi huwa natumia mara kwa mara nchi 6. Na hapa tunapima hiyo hiyo nchi 6 namna hiyo. Hili ni kwapa la kitambaa cha nyuma, sawa. Baada ya hapo tunakuja kipimo cha tumbo. Tumboni ni hapa kwenye 15, yaani tutakapopimia tumbo nchi 15 ambayo unampima mteja nchi 15 hiyo, nchi 15 hiyo hapo.
Baada ya hapo tunapiga mstari huu wa mwisho wa nini? Mwisho wa urefu, mwanzo wa urefu, mwisho au mwanzo. Vipimo vya urefu kinaanzia hapa kinaishia hapa. Baada ya hapo tunakuja kupima urefu wa mipasuo. Ni koti ambalo lina mipasuo miwili kwa nyuma. Tunapima kwa urefu wake huyu, tunapima inchi 7.5. 7.5. 7.5. Hapa ndipo mipasuo itakapoishia. Mipasuo itaishia hapo. Sawa. Kwa hiyo huu mstari ni kwa kutoka hapa mpaka hapa ni slope ya bega. Kisha tunakuja kutoka hapa mpaka hapa ni kipimo cha kwapa la kitambaa cha nyuma. Kutoka hapa mpaka hapa ni kipimo cha usawa wa tumbo, na kutoka hapa mpaka hapa ni mwisho wa mipasuo, au kutoka hapa mpaka hapa, hii ni mwisho, mstari wa mwisho wa mpasuo. Mpasuo utaanzia hapa utaishia hapa. Hapa tutakunja kwa ajili ya mwisho wa koti. Hiki cha huku huu ni mstari kwa, hii ni allowance kwa ajili ya kupindia. Haya. Baada ya hapo tunakuja kushepu mgongo. Tunapiga sasa mstari kwa ajili ya kushepu mgongo. Tunapima hapa inchi moja, inchi moja, na kisha huku mwisho tunapima inchi moja. Sawa, kwa ajili ya kukata. Sasa tunaanza na kipimo cha bega. Kipimo cha bega ndio kitatuongozea vipimo vingine vyote, japokuwa vitahusiana pia na vile vipimo vingine. Kipimo cha bega tunakipimia kwenye huu mstari huu hapa. Usipimie huku, pimia kwenye huu mstari. Tunaanzia hapa. Bega ni 17. 17 tunagawia mara mbili, tunapata 8.5. 8.5 tunaipima pia na hapa hiyo 8.5. Zingatia kitu hiki kwamba mstari ambao tutautumia sana kwenye vipimo vya hivi vya ulalo hivi ni huu hapa. Huu sio huu wa shape. Huu wa shape achana nao, ni huu wa katikati huu ndio tunautumia hasa. Kwa 8.5 tunaipima na hapa. Sawa? Kisha tunataka tupime tumbo. Ili tuweze kupima kipimo cha hapa tumboni, tunafata formula hii au tunafata kanuni hii. Tunachukua kipimo cha kifua, tunatoa kipimo cha tumbo, kisha tunagawia mara 8. Tukishapata jibu, lile jibu tulilolipata tunatoa na kipimo hiki hapa. Yaani kama tumepata inchi moja hapa, tumepima bega, tumepima inchi 8.5. Kwa hiyo kama tumepata labda inchi moja, inatakiwa tupime inchi 7.5. Tunatoa inchi moja, tunapima 7.5. Kama tumepata nusu, inatakiwa tupime inchi 8. Kwa hiyo kifua ni 40, tumbo ni 36. Tumbo 36, kifua 40. Kwa hiyo kifua tukitoa tumbo tunapata 4. 4 tukigawia 8 tunapata Tunapata nusu nchi, 0.5. Kwa hiyo kama ni nusu nchi, tukitoa hii nchi 8.5, tukitoa nusu nchi tunabakia na 8. Kwa hiyo hiyo nchi 8 tunaipima hapa, tunaanzia hapo tunakuja hapa nchi 8 hiyo. Baada ya hapo nchi 8 hiyo. Baada ya hapo tunakuja hiyo nchi 8.5 ambayo ni ya huku kwenye kifua tunaipima na hapa namna hii, sawa. Baada ya hapo tunaunganisha vipimo namna hiyo.
Haya, tikiti maji mapesi, matikiti maji pesi.
Namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja hapa hapa tunapunguza nusu nchi, tunaingia ndani nusu nchi, alafu kisha alama hii na hii hapa tunaziunganisha namna hii, sawa. Hii unaweza ukaiweka namna hiyo. Kisha tunakuja kwenye kupima shingo. Shingo tuna upana wake ni inchi 2.5, inchi 2.5. Kisha tunakuja namna hiyo. Baada ya hapo tunapima. Baada ya kupima 2.5 hiyo, 2.5 unaweza kuweka hata 3, sio mbaya. Kisha hapa tunaweka 1.5, 1.5 au 1.25, kati ya hizo. Kwa hiyo unaweza kuweka 1.5 au 1.25, lakini ya sasa 1.5. Namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja kumalizia kwenye mipasuo. Mipasuo inchi 2.5 inatosha. 2.5 kuanzia 2, 2.5, 2, 2.5 sawa. Vifuniko vya mipasuo hivi namna hiyo. Mpaka hapo tumemaliza asilimia kubwa. Tunakuja kushepu mstari ambao tutakatia. Tunafata shepu ya mgongo hii inchi moja moja, pima inchi moja moja. Sasa baada ya kukata kitambaa cha nyuma, tunaenda kukata kitambaa cha mbele. Tumekunja mara moja namna hiyo, tumepata vitambaa viwili, hiki hapa na hiki hapa. Kwa hiyo hapa tunapiga mistari ya msingi kwanza, tunapima inchi moja namna hiyo, na hapa inchi moja namna hiyo, tunanyosha mstari huu. Baada ya kupima mstari huo, tunapiga tena mstari hii robo tatu, hii robo.
Tatu. Kisha tunakuja tunaweka kitambaa chetu hiki. Baada ya kupiga hiyo mistari miwili, huo na huo, hakikisha huu hapa, huu mstari wa pili, hii robo tatu inalingana na huu mstari huku, hata usipolingana sio mbaya, inakuwa hivyo. Baada ya hapo, tunafatisha mistari yetu hii ya kitambaa cha nyuma namna hiyo, ili tuweze kupima vipimo vyetu namna hiyo. Sasa baada ya hapo, tunakuja kupima kifua, kisha tupime tumbo, kisha tupime hipsi na kuendelea huko. Tunachukua kipimo cha kifua tunatoa na kipimo cha bega ili tuweze kupima kifua. Unachukua kipimo cha kifua unatoa na kipimo cha bega, unajumlisha nchi 4, kisha unagawia mara mbili. 40 toa 17 tunabakia na 23. 23 ukijumlisha 4 inakuwa 27. 27 ukigawia 2 inakuwa ni 13 na nusu. Kwa hiyo hiyo 13 na nusu tunaipima hapa, anzia kwenye mstari huu hapa, 13 na nusu ni hii hapa, sawa. Tunakuja kupima tumbo. Tumbo tunapima kwanza kipimo kilichoko hapa, kuanzia kwenye huu mstari sasa kuja mwisho wa kitambaa cha nyuma hapa. Tunaangalia ni nchi ngapi? Ni nchi 7. Nchi 7 kuna vitambaa viwili, na maana nchi 7 mara 2 ni 14. 14 ndiyo tumbo la kitambaa hii, 14. Tunachukua tumbo la mteja, tunatoa kipimo cha kitambaa cha nyuma, kisha tunajumlisha nchi 4 na kisha tunagawa mara mbili. Kipimo cha mteja ni 36. Ukitoa 14 unabakiwa na 22. 22 ukijumlisha 4 inakuwa 26. 26 ukigawia mara mbili inakuwa ni 13. 13 tunakuja tunaipimia hapa. Hapo. Baada ya hapo tunachukua kipimo tulichokipima hapa nchi 5, tunakuja tunakipima na hapa nchi 5. Unaweza ukaongeza robo, sawa tu. Kwa hiyo vipimo vyetu ni kama namna hiyo, sawa. Baada ya hapo tunakuja kupima, tuna kwapa la nyuma ili la kitambaa cha nyuma. Sasa tunapima kwapa la kitambaa cha mbele, tunapima nchi 9.5 au nchi 9. Sasa huyu kwa kuwa ni mfupi na vipimo ni tunapima nchi 9 inatosha, ila ni nchi 9.5 au 9 namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja Huku juu kwenye bega tunapunguza robo tatu. Unaweza kupunguza robo tatu au nusu inchi. Robo tatu. Na hapa kutoka hapa mark hii kuja chini tunapima inchi moja. Kisha hapa tunafuatisha hii hapa. Baada ya hapo tunatengeneza kwapa hili, kwapa la kitambaa cha mbele namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja kutengeneza mipasuo ya huku, vifuniko vya mpasuo. Hii tuliweka inchi mbili na nusu, na hapa inabidi tuweke inchi mbili na inchi mbili na nusu. Sawa. Baada ya hapo tunakuja kupima shingo. Shingo tunateremka inchi mbili, inchi mbili na nusu au inchi mbili na robo, sio mbaya. Isizidi inchi mbili na nusu na isipungue kwenye inchi mbili. Tunateremsha namna hiyo. Hapa namna hiyo. Baada ya hapo tunakuja tunafata kipimo tumboni ni hapa. Ili ni koti la kishikizo kimoja, kwa hiyo tunatengeneza kola ya mbele namna hiyo. Ya tutumie rula. Baada ya hapo tunakuja kumalizia huku chini huku. Huku chini tunazidi, kumbuka wakati tunapima kitambaa cha nyuma tulitoa inchi moja. Kwa hiyo inchi moja tunakuja tunaiongeza kwenye kitambaa cha mbele huku namna hiyo. Kitambaa cha mbele siku zote ni kirefu kuliko cha nyuma. Sawa. Baada ya hapo tuna shepu umbo la mbele hapa. Sasa ili umbo la mbele ni wewe utakavyoona mwenyewe kwamba inakaa vizuri. Unaweza ukapima inchi tatu au ukapima inchi nne na nusu au ukapima inchi mbili, ni wewe, ili upate umbo la hapa namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo, hapa mstari tutakaofuata ni huu hapa, ni huu hapa, ni huu hapo.
Na vingine tunakuja kukata mstari wa hapa. Huo mstari huwa unakaa pembeni na pembeni. Kwa hiyo huo mstari tunatumia kigezo hiki, formula hii au kanuni hii. Kifua tunagawia mara 4, kisha tunaongeza nusu nchi. Kifua tukigawia mara 4 ni 40 gawia 4 ni nchi 10. Nchi 10 tukiongeza nusu nchi inakuwa 10.5. Kwa hiyo hiyo 10.5 tunaipima kuanzia hapa. Tufunue kabisa ili uone. 10.5 tunaianzia kwenye huu mstari wa main namna hiyo, kisha hiki tunakirudisha ili tuweze kukamilisha mikato yetu. Tunaangalia kutoka hapa mpaka hapa ni nchi ngapi? Ni nchi 2, na hapa tunaweka nchi 2, na huku kote tunaweka nchi 2, na huku chini nchi 2 namna hiyo. Kisha hapa tunatoa robo nchi kwa ajili ya darts. Hii itakuja itakaa namna hii. Kwa hiyo kushona itapunguza shape kidogo hapo. Baada ya hapo tunakwenda kupima mikono. Vitambaa vya mbele na vya nyuma tumemaliza, tunaenda kupima nini? Mkono. Tuangalie jinsi ya kushepu hii kola yetu hii. Kola yetu itakaa namna hiyo. Sawa? Umeona? Kwa unaweza ukaangalia, je, ni ngapi? Hii ni inchi 3. Kwa hiyo iko vizuri, haiko mbaya. Tunatoka hapo tunaenda kukata mikono. Kwapa la nguo la nyuma ni inchi 6, hii hapa. Kisha tunaangalia, tunapima ni inchi ngapi hii? Ni inchi 22. 22 tunaongeza 1.5. 22 jumlisha 1.5. 22 jumlisha 1.5 tunapata 23.5. Hii ndio inatakiwa tuipate, tuipime kwenye mkono. Yaani kwapa la kwenye mkono linazidi kwapa la kwenye nguo inchi 1.5. Kwa hiyo inatakiwa piga geuza tupate inchi 23.5. Jinsi ya kukata mikono ni kama ifuatavyo. Mstari wa msingi ni wa muhimu sana kwa sababu ndio utakaotuongoza kwenye vipimo vyetu vyote. Namna hiyo, namna hiyo. Baada ya hapo tunanyosha mstari wa huku chini.
namna hiyo. Baada ya hapo tunapima inchi 2 kwa ajili ya kupindia mikono huku chini. Unaweza ukapima inchi 2 au 1 na robo tatu, sawa tu. Huko ni sehemu ya kukunjia mikono. Kisha tunaangalia mikono ni inchi ngapi. Urefu ni 21. Tunapima hiyo 20 na 21. Kisha tunateremka inchi 6. Tumepima hiyo 20 na 21. Kisha tunateremka inchi 6. Baada ya kuteremka inchi 6, tunateremka tena ya kwenye kiwiko hiki hapa, mkono unapopindia hivi, inchi 11. Inchi 11 huku tunaingia ndani inchi 2 hizi, inchi 2 au inchi 1.5, sawa tu. Kwa kuanzia hapa mkono napinda namna hiyo mpaka hapo, sawa. Sasa jinsi ya kupima upana wa mkono. Kumbuka mkono una vipimo viwili ambavyo tumempima mteja, kipimo cha urefu na kipimo cha upana. Kuna kipimo cha upana kingine kinaongezeka tofauti na upana wa huku chini. Tuna upana mwingine wa hapa juu. Sasa upana wa hapa juu, mkono una vipimo, una vipande viwili, kipande kidogo na kipande kikubwa. Kipande kidogo mara nyingi waga kinakaa kwa chini ya mkono huku chini, kama chini ya kwa pani, kisha kinaenda mpaka nyuma huku. Hicho ni kipande kidogo. Kipande kikubwa huwa kinakuwa hapa mbele mpaka nyuma ya mgongo. Sasa tunaanza kipande kidogo. Kipande kidogo tumesha kidraft namna hiyo, tumesha kistitch, ila tunataka sasa tukipime. Tumesha shape, tunataka tufanyeje? Tuweke vipimo vyake. Tunaanza kwa formula hii au kwa kanuni hii. Unachukua kifua unagawia mara 4. Kifua gawia 4, kisha toa 1.5. Hiyo ndio formula au ndio kanuni. 1 gawia 4 toa 1.5, kisha ukishapata jibu unatoa 1 na robo. Sawa, ukishalipata jibu ndio tunalipima hapa. Sawa. Sasa kwa ujumla hii 1 na robo ukijumlisha na hii inakuwa 2 na robo tatu. Kwa hiyo kifupi ni kifua gawia 4 toa 2.75, 2 na robo tatu, ili kupima kitambaa cha mbele. Lakini mkono mzima unapokuwa unataka jumla ya mkono mzima, kipimo hapa futa bakia hapa kwamba kifua gawia 4 toa 1.5. Ukitoa 1.5 ndio utapata upana wa juu wa kipande cha mbele na cha nyuma. Mfano, kifua ni 40. 40 ukigawia 4 ni 10, kisha ukitoa 1.5 tunapata 8.5. 8.5 ndio jumla ya kipimo cha mkono huku juu. Ila ili upime cha mbele, kifua gawia 4 toa 2 na robo tatu.
Kwa hiyo tukitoa 2 na robo tatu kwenye 10 tunapata 7 na robo. Kwa hiyo 7 na robo tunaipima hapa, 7 na robo. Kisha upana wa mkono ni inchi 10, tunapima, tunagawia mara mbili, 10 tunagawa mara mbili, tunapata 5. 5 ni hii hapa. Kwa hiyo mkono wetu utakuja namna hiyo, namna hiyo. Kisha huku kwa kuwa mkono umesha kaa hivyo, huku tutabend, tutaenda chini kidogo namna hiyo. Sawa. Hii huwa inatokea mfano tumesha shape hivyo, tumesha shape hivyo, huku lazima ili upana ukae sawa, lazima tuongeze kwa huku. Sawa. Baada ya huko tunakuja hapa tunaongeza, tunapima robo inchi kutoka kwenye huu mstari, tunapanda juu robo inchi namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunatengeneza kwapa la mkono namna hii, namna hiyo. Kisha tunatengeneza mipasuo ya mkono, inchi 1.5 inatosha. Hapa inchi 2 hii inatosha, inchi 1.5 inatosha. Nanyosha namna hiyo. Ndugu yangu, ukiwa na swali lolote kuhusu mafunzo ambayo nayatoa, mfano hapo umepata swali, kuna sehemu hujaelewa, niulize kupitia comment yako hapo chini na mimi nitakujibu. Baada ya kupima kitambaa cha kitambaa kidogo cha mkono, tunakuja kupima kitambaa kikubwa cha mkono.
Akwe. Ninunulie soda basi. Ninunulie soda.
Hapa tunatofautisha inchi mbili, inchi mbili na nusu. Kisha kutoka kwenye huu mstari kupanda juu inatakiwa tupate inchi 7. Ikizidi sana 7.5, ila inatakiwa inchi 7. Hapa 7 hiyo. Sawa.
Mamangu nisaidie basi mimi hapo hiyo soda.
Kisha hapa kuna inchi ngapi? Kuna inchi 7 na robo. 7 na robo, katikati yake ni 3.5 na nyuzi hapo. Tunapiga huu hapo, ndio katikati hapa, robo tatu ya hii. Sawa. Hapa inchi 2.5, inchi 2.5, tunapima inchi 4, kisha huku tunapima inchi mbili mbili.
Mstari huu huo, kisha tunateremka namna hiyo. Sasa hapa inatakiwa tupate nchi 23.5, 23.5. Mzunguko kuanzia hapa tuje hivi tupime ili tobo la mpaka hapa, tobo la mkono, kwa tupate 20 na ngapi? 23, 23.5, samahani, tupate 23.5, ambapo ndio hii hapa 23.5 hiyo hapo. Kwa mpaka hapo tunakuwa tumemaliza kupima. Usitoke hivyo hivyo, hakikisha hii urefu wa hapa na hapa umelingana na urefu wa hapa na hapa, namna hii. Hakikisha kabisa namna hiyo, kwa ili ukienda kwenye kushona isikusumbue, mara hiki kimekuwa kirefu, hiki kifupi. Mpaka hapo tumemaliza kukata koti la kishikizo kimoja, ila formula ya koti zima ndiyo hiyo. Koti lolote mtu anataka umshonee suti, formula ndiyo hizo. Ukiwa na swali lolote kuhusu ushonaji, kuhusu ukataji, usiache kuniandikia comment hapo chini. Kama kuna sehemu hujaelewa niulize, nitakujibu. Asante kwa kutazama na Mungu akubariki.